Bana, tuzidi pia kukushukuru sana sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya subscribe ili kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Shukrani sana kwamba tayari umeshabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zote pindi tu tunapokuwekea humu ndani. Hii ni BM Mbasha TV na mimi naitwa BM Mbasha, Mr Burudani King au mfalme wa burudani. Bana, story kubwa kabisa kwa sasa hivi mtandaoni ni baada ya Harmonize kuweza kuposti hiyo video ambayo umetazama hapo na unazidi kuitazama hapo kwenye simu yako hapo. Bana, hii video ni Harmonize akiwa anatoa rambirambi. Utakumbuka hilo ni daftari la rambirambi ambalo kila mtu akija pale anachangia mchango wake pale, anaandika kiasi chake pale cha fedha, watu wanaondoka. Sasa imekuwa tofauti kidogo, jambo ambalo limeibua hisia za watu wengi sana na mashabiki wengi, lakini pia limeibua pia hisia nyingi sana kwa mashabiki juu ya Harmonize kuweza kuhudhuria tu kwenye msiba wa Gardner maarufu kama Captain, ambaye alikuwa anaendesha kipindi cha Jahazi pale pamoja na michezo. Sasa wengi wamejiuliza kwamba why hatujaona wasanii wengine wakubwa hapa nchini, kwa sababu tunajua kama presenter kuna lazima hata ukipata tatizo au jambo lolote kubwa lazima watu wengine pia waweze kuja na nini na nini, lakini imekuwa tofauti sana. Tumeona msanii pekee ambaye mpaka sasa hivi watu wamemshuhudia kwenye mitandao ya kijamii wapi na wapi ni Harmonize. Tumeona Harmonize kama ulivyotazama hapo na unavyozidi kuona hiyo video ni kwamba yeye pekee ndo msanii ambaye aliweza kuhudhuria kwenye msiba wa Gardner maarufu kama Captain, ambaye kwa siku ya leo rasmi ndo ameagwa katika kanisa la KKKT la Mbezi Beach kule, kwa hiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo wengi wakajiuliza why hatujaona wasanii, hatujamuona Alikiba, hatujaona wasanii pia kina Dayo, hatujaona wasanii wengi, hatujamuona Diamond hata kwenda kufika tu msibani kwenda kutoa salamu za pole. Zaidi sana tunaona yeye kitu ambacho pia kimeuma watu wengi na watu wengi walikuwa wanakizungumza ni baada ya kuona yeye kipindi hiki cha msiba, yeye Diamond yeye kazi yake anapromoti nyimbo aliyoshirikishwa na msanii wake Lava Lava. Umeona bana, ile ya Kibango. Tumeona ni nyimbo ambayo muda mwingi sana, kila muda tumeona ikiwa inasapotiwa sana na Diamond. Sasa wengi wamejiuliza kwamba wakati pia watu wako kwenye msiba, wapo kwenye kipindi cha majonzi, basi ni vizuri pia na Diamond naye akaonyesha ule ushirikiano wa kwenda kuwa karibu na familia, lakini pia kuweza kushirikiana na wasanii wengine kama hivi tumeona Harmonize yupo msibani, lakini kama utakuwa unakumbuka pia hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan naye pia aliweza kutuma pia salamu za pole kwa familia kwa kumposti pia kwenye Instagram yake na kuandika maneno mengi sana ya kuweza kutia moyo. Utakumbuka kwamba Captain alishawahi kufanya kazi sehemu mbalimbali, amefanya kazi EFM, amefanya kazi na taasisi mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi umauti ulipomkuta alikuwa yupo Clouds. Wewe kwa maoni yako vipi? Wewe unaiona hii kwamba Harmonize amefanya vizuri au umeona kazingua, au unaona Diamond anachokifanya amefanya vizuri, au wasanii mbalimbali ambao hatujawaona kama akina Alikiba na wasanii wengine kwamba wanachokifanya sio jambo zuri kuonyesha kwenye misiba mbalimbali wanakuwa nyuma, lakini wao wanategemea nini? Mwisho wa siku kwa upande wao itawaathiri vipi? Si ndio bana? Kwa hiyo unaweza ukaniambia hapo kwenye comment hapo chini, alafu na mimi kwenye video ambayo inafuata nitaisoma. Lakini usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kuendelea kupata taarifa zote za kiburudani kutoka ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.